Halo, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kuboost tangazo kwenye kipengele cha audience. Ukishaingia kwenye peji yako ambayo inakuhusu kurusha matangazo, utakuja chini ya post ambayo utakuwa umeshaipost, utaona imeandikwa boost post, then uta click boost post. Baada ya click boost post, itakuleta katika page hii ya boost post ambayo utatakiwa kujaza vipengele kadhaa ili uweze kuboost tangazo. Katika video hii nitakueleza kipengele cha audience, namna gani unatakiwa kujaza kipengele hichi na ili uweze kupata matokeo mazuri. Katika kipengele cha audience utaona kuna option kadhaa. Kwa mfano hapa utaona people you choose through targeting. Kwa hiyo utachagua watu ambao unachagua waone tangazo lako, lakini pia unaweza ukasave audience yako ambayo kila mara utakuwa utakapokuwa ukitaka kuboost hauhitaji kuseti, unabofya moja kwa moja. Kwa mfano kama hii masoko tayari imeshakuwa saved, unabofya moja kwa moja unaenda kuona unaendelea kuseti na vipengele vingine. Kwa hiyo ukishafika kwenye audience utakliki hapa, then utachagua uta edit hiyo audience yako unataka iweje, hiyo hadhira unataka tangazo lako lionekane unataka iweje. Kama unataka waone wanaume na wanawake utaweka all, lakini kama unataka waone wanawake tu utaweka women. Kama unataka waone wanaume tu utaweka men. Kwa hiyo utachagua all. Hii utaweka kulingana na aina ya biashara yako. Kwa hiyo umri utachagua, kama biashara yako inahusu sana vijana utaweka kuanzia miaka 20 au mpaka miaka 50 au 55, inategemea na aina ya biashara yako. Mwingine biashara yake inahusu mpaka wazee, ataweka mpaka miaka 65 na kuendelea. Kwa hiyo utachagua kipengele hichi kulingana na aina ya biashara ambayo unataka watu waone tangazo lako wawe na umri gani. Pia utakuja chini kuweka katika kipengele cha location. Location kwa maana kwamba mahali ambapo unataka tangazo lako lionekane. Tangazo hili litaonekana mahali tu ambapo utajaza hapo. Unaweza ukajaza mkoa au ukajaza Tanzania nzima. Unaweza kuandika Tanzania then ukaclick Tanzania nzima. Kwa hiyo utasave audience yako, utaona Tanzania, umri miaka 20 hadi miaka 50, lakini pia unaweza ukaamua kuset ni mambo gani ambao wanapendelea watu watakaoona tangazo lako. Interest. Kama tangazo lako linahusu watu wa michezo, unaweza ukaset ukaweka sports. Sports. Kwa maana tangazo lako litaonekana kwa watu ambao wanapendelea michezo. Kama wanauza bidhaa za michezo, of course utaweka kwa watu ambao wanapendelea michezo, ndio watakaoona tangazo lako na utasave. Kwa hiyo utaona interest, watu wanapendelea nini? Sports. Kwa hiyo utaweka vitu wanapendelea kadri ambavyo utaona inaendana kulingana na biashara.
Kama wewe ni mgeni, basi subscribe, bofya kengele na ulike. Hii inakufanya nitakapoweza kutoa video mpya uweze kupata ujumbe na kuweza kushare au kushiriki katika video mpya. Haihitaji wewe uingie tena kwenye channel yetu kuangalia ni video gani tumewasilisha. Ukisubscribe maana yake utakuwa unapata ujumbe kupitia kwenye simu yako, lakini pia inatuwezesha sisi kuweza akaunti hii kukua na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo naomba subscribe, bofya kengele